Tuwe na ukweli wa uwazi, hapa ndilivyoangamia roho za mashujaa kabisa wasiokuwa na idadi.
Jina langu ni Bonaventura Ferdinand Mwalongo. Mie ni katibu mkuu wa Shirika la Dawa Asilia na Ulinzi wa Mazingira Tanzania na mjumbe wa kamati maalum ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoshughulikia changamoto za mauaji ya imani za kishirikina katika taifa letu, inayowakilisha mila na desturi. Leo tupo katika eneo hili adimu na adhimu. Sababu kubwa iliyotukusanya ni kazi nzuri iliyofanywa na Baraza la Mila na Desturi Mkoa wa Ruvuma kwa maelekezo ambayo, kwa kusikia na kufuata maelekezo ambayo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameyasisitiza mara kadhaa kupitia hotuba zake na mikutano, lakini si hivyo, kupitia maelekezo yaliyotolewa na mkuu wa majeshi ya nchi yetu kwamba maeneo mengi yaliyobeba historia ya taifa letu, yaliyobeba historia ya kumbukumbu mbalimbali muhimu, mashujaa, maeneo haya yaweze kuibuliwa na kuendelezwa kama sehemu itakayochochea utalii, kuwa kivutio cha utalii, kurekebisha historia ambayo taarifa nyingi za kihistoria katika nchi yetu na hususan katika vita vya Majimaji haikuwa sawa. Mfano mdogo ni kumbukumbu ya kuzikwa katika kaburi la pamoja watu 66, lakini ukweli hawakuzikwa watu 66 katika kaburi lile, na miongoni mwa watu ambao walikuwa hawajulikani kwa yakini kwamba alizikwa wapi, alipatwa na madhara gani, ni chifu pekee mwanamke Nduna Mkomanile. Tuchukue taarifa mahususi karibu ya maeneo 21 ya eneo hili la Mbunde. Tumekuja eneo hili kwa sababu ya kuweka sawa historia ya mwanamke shujaa jasiri aliyesimama kidete kupigania hadhi na utu wa Mtanzania, utu wa Mwafrika katika ardhi hii ya mkoa wa Ruvuma. Ni utekelezaji wa maelekezo yaliyotolewa na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Ruvuma, ambayo kwa udhati kabisa tunampongeza kwa kuona kwamba iko haja ya kuipata historia kwa usahihi.
Majina yangu mimi naitwa Chief Felix Lucas Mfunda. Tunakuja kuweza kufanya kumbo hizi kubwa ambaye tayari mashujaa wetu waliokuwa wanatupigania tuwe huru, Bibi Nkomanile pamoja na Waafrika wenzake wengi mashujaa ambao tayari walijitoa muhanga kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo wakoloni walivyoona watata, walichagua sehemu yao muhimu ya kuweza kuja kuwapoteza ni hapa, ambao tayari hawa wakoloni hawajaweza kuweka hata picha ya mahali hapa. Kwa sababu mimi nathibitisha kuna mmoja aliyeweza kuzikwa, aliyeweza kunyongwa naye Bibi Nkomanile hapa, walivyomsukuma hapa hakufa, alikuwa anaitwa Bwana Shauri, Mshauri Mahanyi aliweza kunyongwa na Bibi Nkomanile hapa, alipoweza kunipa historia. Kwa nilikuja hapa akanionyesha hapa ndipo tulipotaka kuuawa. Hapa marehemu Shauri alikatwa kinjenje kile kindemu ambacho tayari kama hiki hapa, akikukata hii neva ilikata kiliingia pembeni kile kidude na hawakutoka nacho, walivilika nacho kule chini, hakufa. Kwa hiyo baada ya watu walivyoweza kuja kutafuta chakula, riziki, asali, wakamsikia na unguruma hapa chini. Basi kwa mapenzi ya Mungu na mapenzi yake, ili aweze kusimulia historia na sisi tulisishwe na tuwarithishe, basi alikuja akatokea, na mimi nilivyoweza kumtokea, alitibiwa akapona na akaanza kunipa historia kwamba mimi niliuawa, nilitaka kuuawa pamoja na Bibi Nkomanile. Kwa hiyo hapa mahala ndipo shujaa Nkomanile alivyokuwa anatafutwa, yuko wapi? Ni hapa mahali walipoweza kumzika pamoja na majasiri wengine Tanzania nzima walipotezwa hapa. Hakuzikwa yeye peke yake, hakuuawa yeye peke yake, hakunyongwa yeye peke yake, alinyongwa na watu wengi sana. Hapa kaburi hakuna, mwili wake ulitupwa huku chini. Huku hakuna cha makaburi huku, maana ni miili ilikuwa wanakata, hakuna mtu kwenda kuangalia. Nimekuwa katika msitu huu na nimezeeka katika msitu huu. Yalikuwa yanaandaliwa kule, kama ninavyosema, historia ilipotoshwa, si ndio? Pale hawakuzikwa hawa, na tukitizama Bibi Nkomanile yuko pale, lakini kaburi yeye kiungo chake au mwili wake hauko pale, mwili wake uko hapa, jina tu liko pale, kwa sababu hawakuweza kuweka ukweli wa yale mahasi waliotenda Wajerumani. Kumwezi Nkomanile ni kitu muhimu sana, kwa sababu tulirisi na tuwarithishe. Na Kuweka kumbukizi la maeneo haya ni muhimu sana, kwa sababu ni mahali ambapo tayari mashujaa wetu, maaskari wetu kama huyu anatulinda, wengi wamezikwa hapo. Kwa kweli ni Watanzania wengi walikuwa wanagombania uhuru, wale hasa wale mababe, wale wazito ambao ni majasiri, walikuwa hawataki kabisa kunyanyaswa, walikuwa na wachukua na kuja kuwatumbukiza hapo. Kwa hiyo ni wengi, kwa sababu hapo wamezikwa ni hakuna cha kusema labda ilikuwa ni mkoa wa Ruvuma tu, sio, ni Tanzania, wa Tanzania mashujaa wale wengine walikuwa wanatoka Lindi huko, walikuwa wanaletwa kuja kutupwa hapo. Ushauri wangu mimi hapa mahala pawe pahali pa hakika pa kuweza kuleta kujenga makumbusho ya kutosha ya yenye msingi, kwa sababu hapa mahala pana vielelezo vyote, na nasikitika tu baadhi ya vitendo vingine kazi kuna watu ambao siwajui mimi walifanya uharibifu wakapoteza, lakini nimebaki na zile rupia ninazo zilizoweza kutumika mwaka 1901 na senti nyingi za utawala wote wa kikoloni ulikuwa unatawala, hizo zote ambazo mimi nilikuwa nazo hapa na ninazo mpaka sasa.
Naitwa Abbas Mpumula Chitete, katibu mkuu wa Baraza la Mila na Desturi Mkoa wa Ruvuma. Kwenye kaburi la halaiki wamemuingiza na Nduna Mkomanile kwa sababu ya vijana kutoka Chuo Kikuu Dar es Salaam kupitia Dr. Lawrence Gama aliwaleta wale vijana ili kuweza kufanya utafiti wa historia ya vita Majimaji mkoa mzima. Kwa hiyo wale vijana kwa sababu walikuwa hawana uelewa utafiti wa ndani zaidi, lakini walikuwa na kumbukumbu kwamba Mkomanile alikuwa Nduna. Walipokosa kujua yuko wapi, basi tukasema katika ile kaburi la halaiki na Nduna Mkomanile yupo. Lakini sisi kama wazee wa mila na ile baraza tukiwa nalo pale, wale vijana wale mwanzoni walikuwa hawajatushirikisha tuwaambie ni Nduna Mkomanile au Samchi Mkomanile kafia katika eneo hili la korongo kubwa.
Kwa majina naitwa ndugu Jumanne Paulo Lukuba, ni mzaliwa wa Tabora, ni Mnyamwezi. 93 nikajoini kwenye makumbusho ya vita Majimaji, mila na desturi mkoa wa Ruvuma. Mimi ni mchimbaji wa madini na nina leseni zangu. Sasa huku nilikuja kufanya utafiti na nilipita hapa kutoka hapa mpaka kwenda kufika unapoteremka kwenda chini huko kuna kitu kama mita 750. Ni tulikuja kweli, tulikuwa watu wanne tukateremka. Sasa kuna historia moja ya malikale za Wajerumani. Tulikuwa na watu wawili wa Dar es Salaam ambao wao hitajio lao lilikuwa ni kuja kuona hivyo vitu kweli vipo, na kweli tulitoka tukapandisha tukapita mpaka hapa lilipoanzia gema hapa kuna pango pale chini. Tulivyoingia kwenye pango pale tukaona kweli vile vitu ambavyo alivyotusimulia yule mwenyeji wetu. Wakati wa kutoka mwenyeji wetu alibidi atangulie, tukaona anarudi nyuma na tu, nikamuuliza vipi, mbona anarudi? Angalia mlangoni, yani maana yake ni nyoka mkubwa. Tukashindwa kutoka toka hiyo saa 8 kasoro, tulikuja kutoka saa 10:15. Mwenzetu mmoja tayari kishajinyea. Kwa hiyo maeneo haya kabla ya kuondoka hapo sasa, nikajaribu kuchimba kuchokonoa ili nijionee kweli hapa madini yapo. Nilivyopeleka ile sururu pa kuja kunyanyua hivi, nikanyanyua fuvu, nikalinyanyua nikasema hili nini fuvu? Ah, we mwenyeji wetu vipi, mbona umetuleta sehemu? Ah, nikamhoji bwana, kuna mzee ambaye unamfahamu anayejua hili eneo kwa historia kubwa? Akaniambia ndio. Nikasema basi ngoja nisogee kwa mbele tena kidogo. Nikasogea kwa mbele kidogo, nikachokonoa, nikagonga tena, nikasikia kwa kwenda kugonga kwa nguvu, kunyanyua hivi fuvu tena. Na kweli kesho yake asubuhi tukaenda kwake kwa yule mzee, nikaanza kumuuliza mzee, kule tulienda kwenye korongo moja hivi, tumeingia paka kwenye pango. Akaniuliza, mlikuwa wangapi? Wanne. Wote mmerudi? Poleni. Mzee, unaweza ukanipa historia ya lile korongo? Akaniambia mimi naijua kwa kifupi tu. Lile korongo sio wawili tu watatu wamenyongwa pale. Kuna Waarabu wamenyongwa pale, kuna Wanyamwezi wamenyongwa pale, Wasukuma wamenyongwa pale, Wagogo wamenyongwa pale, Wangoni wamenyongwa pale, makabila mengi yamenyongwa pale, paka na Waarabu mifupa yao iko pale, paka Wahindi.
Mpaka na nani Waingereza na wao wenyewe wako pale, waliokuwa na viziwa wanakamatwa na Wajerumani, mafuvu yao yako pale.
Naitwa Sixbert Bernard Sanga, asilia Maganga Mkoweka. Sisi ni watu wa Mbeya, kwa hiyo sisi ndio tukawa watumwa, wazazi wangu ndio njia tuliyopita ndio hii. Hapa ndipo walipokufa wazazi wangu, hawakufika wote kule Songea, walisukumwa hapa, wamefia hapa. Maganga peke yake na Kinjeketile na Ntimba Ngonyani, hao wamefaulu kufika Songea na Songea mwenyewe Mbano, na wajukuu wa Muharuri Bambugama wamefika, wengine wamefia hapa, akina Gama wamefia hapa wengi. Kwa kweli tuna uhakika hao wenzetu wa Jerumani wamechapa hizi habari na vitabu vile vinauzwa, viko Peramiho vya Wajerumani, na historia moja mzuri sana. Ukipata kile hata kitabu kile cha Amerigo, asili ya Amerika, utakipata pale Peramiho kipo. Hivi leo ningekuja nacho. Wajerumani wale walikuwa waandishi wa habari. Wa mwisho huyu anajulikana sana, Bwana Dr. Livingstone. Walikuwa wengi nyuma huko, lakini natoa kwa kifupi, Livingstone ndiye aliyokuja mpaka huku. Na mashujaa sio ile pale Mahenge, mashujaa ndio hii hapa.
Jina naitwa Simon Odoyera, niko hapa kumwakilisha afisa utamaduni wa mkoa wa Ruvuma. Kuna ombi kutoka Baraza la Makumbusho ambalo linataka tujenge au tufanye eneo hili la Mbunde kuwa kijiji cha makumbusho ya Nduna Mkomanile, ambaye ni mwanamke shujaa ambaye alishiriki katika ukombozi wa nchi yetu katika vita vya Majimaji. Hii ni sehemu ya utafiti, na katika utafiti kama mnavyojua, viko vitu ambavyo vinaweza vikathibitika mara moja au maharaka au kwa wakati huo, lakini viko vitu ambavyo vinaweza vikathibitika baadaye. Kwa sisi tunachukulia eneo hili kuwa kama ni sehemu ya utafiti wa kile ambacho kimedaiwa kuwa ni eneo la kihistoria, na kwa sababu wote tumesikiliza historia tayari tunaanza kupata ukweli kwamba historia ya Nduna Mkomanile kimsingi eneo lipolala ni hapa ambapo tupo na sio kule makumbusho ya kule Songea mjini.
Kwa majina naitwa Francisca Kiwale, ni Mchaga ila nimeolewa na Wandendeule. Huyu Mkomanile ni shujaa ambaye kwa upande mwingine anaweza akawa amesahaulika, kwa sababu kwenye historia zetu tunasema alikufa, alizikwa kwenye makaburi yale ya mashujaa Songea. Lakini baada ya kufika hapa nimegundua kwamba kuna vitu vingine tunapotoshwa. Inaonekana huyu mama kutokana na ujasiri wake wa kupambania jamii iliyokuwa inamzingira, waliokuwa wanamfuatilia walimbaka, alafu wakaja akapoteza fahamu. Walichofanya ni kumgonga na kitu akaangukia huku kwenye hili korongo. Ina maana watu wote waliokufa hapa kwenye hili korongo sio kwamba wamezikwa, bali wamesukumizwa kwenye korongo.